Nkafukama ikiliza muno, niwe Nyamuhanga, ni Mungu waitu, niwe omutonzi w'ebintu byona.
Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwenye tafakari ya neno la Mungu, ikiwa leo ni tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka 2018, tukiwa katika oktava ya sherehe ya Noeli, yaani kuzaliwa kwake Yesu Kristo mwana wa Mungu. Leo Mama Kanisa anatualika kusherekea Dominika ya sherehe ya familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu, mwaka C wa Kanisa. Ujumbe wa Mungu kwetu sisi leo unahusu kuwapa heshima, kuwapenda na kuwasaidia wazazi wetu. Masomo yetu ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Hekima ya Yoshua bin Sira sura ya 3 aya ya 2 hadi ya 6 na aya ya 12 hadi ya 14. Na somo la pili linatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya 3 aya ya 12 hadi ya 21. Na somo letu la Injili linatoka katika Injili ilivyoandikwa na Luka sura ya 2 aya ya 41 hadi 52. Karibuni tusikilize somo la Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Luka. Utukufu kwako e Bwana. Wazee wake Yesu huenda Yerusalemu kila mwaka wakati wa sikukuu ya Pasaka. Na alipopata umri wake miaka 12, walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu. Na walipokwisha kuzitizama siku, wakati wa kurudi kwake, yule mtoto Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu, na wazee wake walikuwa hawana habari. Nao wakazani ya kuwa yumo katika msafara. Wakaenenda mwendo wa kutwa, wakawa wakimtafuta katika jamaa zao na wenzao. Na walipomkosa wakarejea Yerusalemu huku wakimtafuta. Ikawa baada ya siku 3 wakamuona hekaluni ameketi katikati ya walimu akiwasikiliza na kuwauliza maswali. Nao wote waliomsikia walistaajabia fahamu zake na majibu yake. Na walipomuona walishangaa. Na mama yake akamwambia, "Mwanangu, mbona umetutenda hivi? Tazama, baba yako na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni." Akawaambia, "Kwani kunitafuta? Hamkujua ya kuwa imenipasa kuwamo katika nyumba ya baba yangu?" Nao hawakuelewa na neno alilowaambia. Akashuka pamoja nao mpaka Nazareti, naye alikuwa akiwatii, na mamaye aliyaweka hayo yote moyoni mwake. Na Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Wapendwa taifa la Mungu, kama nilivyotangulia kusema hapo mwanzo katika utangulizi ya kwamba ujumbe wa Mungu kwetu sisi leo unahusu kuwapa heshima, kuwapenda na kuwasaidia wazazi wetu. Somo la leo katika sherehe hii linagusia kabisa dhamira hii ya kuwapa heshima, kuwapenda na kuwasaidia wazazi wetu. Katika Injili, Yesu anamheshimu Mungu Baba kwa kutimiza kwanza mapenzi ya Baba yake. Rejea Injili ya Luka sura ya 2 aya ya 48. Pia utii wa Yesu Kwa Mama Bikira Maria na Mtakatifu Yosefu ni kielelezo cha heshima kwa wazee wake. Rejea Injili ya Luka sura ya 2 aya ya 51. Wapendwa taifa la Mungu, kuwaheshimu wazazi wetu ni amri ya 4 ya Mungu kama tunavyosoma kutoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 aya ya 12. Mungu atampa baraka tele na kusikiliza sala za yule atakayewaheshimu wazazi wake. Rejea kitabu cha Hekima ya Yoshua bin Sira sura ya 3 aya ya 5 hadi ya 6. Katika Injili, Kristo anatupatia mfano dhahiri wa yeye mwenyewe kumheshimu Mungu Baba na kuonesha utii kwa Mama Bikira Maria na Mtakatifu Yosefu. Mtume Paulo anatuhimiza juu ya kuishi fadhila alizotufundisha Kristo, yaani upendo, utu wema, unyenyekevu na uvumilivu katika familia zetu. Wapendwa taifa la Mungu, leo kanisa linapoadhimisha Dominika ya sherehe ya familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu, linatupatia sisi fursa ya kujiuliza na kutafakari zaidi juu ya familia zetu. Kiukweli, tunapaswa kuzifanya familia zetu kuwa familia bora ambamo ndani yake wana familia watatambua haki na wajibu wao. Wazazi wanapaswa kuiga mfano wa wazazi wa Yesu. Wao walifanya nini? Walimpeleka mtoto Yesu kusali hekaluni huko Yerusalemu kama tulivyosikia katika somo la Injili. Vivyo hivyo wazazi wetu wanapaswa kuwapeleka watoto wao kusali kanisani. Wazazi pia wana wajibu wa kuwajali watoto wao na kuwapatia mahitaji ya kiroho na ya kimwili, ikiwemo elimu na malezi bora. Watoto wana wajibu wa kuwatii na kuwapenda wazazi wao kwa kuwatunza zaidi. Hususa tunasoma hili tunaposoma waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai sura 3 aya ya 20. Hili ni tendo la shukrani ambalo kwalo wanajikusanyia wingi wa baraka na neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Wapendwa taifa la Mungu, leo hii mmomonyoko wa maadili katika jamii yetu ni ishara ya kwamba kuna shida katika suala la malezi. Leo tunaona aina na mitindo ya mavazi wanayovaa watoto wetu ambayo ni kinyume na maadili. Mtoto anapokanywa na mzazi anadiriki kujibizana naye, na mzazi anaona ndiyo mtindo wa maisha. Hii inatokana na kwamba tunawalea watoto wetu kwa kuwabembeleza pasipo maonyo. Hali hii inapelekea watoto kujikita katika kutenda maovu na hivyo kwenda kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Hivyo mzazi, mfunze mtoto namna ya kuishi vizuri, naye hatasahau njia hiyo hata uzeeni. Basi wapendwa taifa la Mungu, tuzifanye familia zetu zifanane na familia takatifu ya Nazareti, ili kwa njia ya malezi yetu watoto wetu waendelee kukua katika hekima na kimo, wakimpendeza Mungu na wanadamu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateli Stephano Matui wa Jimbo Kuu la Mwanza, ninayesoma katika seminari ya Mtakatifu Paulo Kipalapala, Tabora, mwaka wa 4 wa teolojia.
Leo jamani furaha, Mwana wa Mungu Yesu kazaliwa. Leo jamani furaha, Mwana wa Mungu Yesu kazaliwa.